Maongezi yale ile talking stage ya mwanzoni kabisa, unajua kabisa hapa hakuna mahusiano.
Mm.
Lakini pia kitu kingine, kama mwanaume au mwanamke hajasema mpo kwenye mahusiano, usijiingize kwenye uhusiano.
Mm. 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 Mm.
Unajua kuna ile nyingine mtu unajiingiza kwenye uhusiano, kumbe hiye ni situationship, wewe unajiingiza kwenye uhusiano, unajipa majukumu ya girlfriend wakati nyinyi mpo kwenye situationship tu kabla huja.
Kuna situationship na kuna relationship.
Yes. Na most people wanakuwa wako kwenye situationship, wanahisi wako kwenye relationship.
Aya.
Kama mwanamume hajasema can you be my girlfriend, wewe sio mpenzi wa mtu.
Eh. Kuna wanaume ambao hawatongozi, lakini anakuwekea ukaribu tu, umeamka, umeshindaje, nini nini, unashangaa mkenge tayari mambo wa
Si ndo situation zenyewe hizo? Na mwanamke anakuwa na yeye amemuelewa mwanaume, kwa hiyo wanajikuta tu wanaingia kwenye hizo situation hizo situation zingine zinaendaga zinaleta watu wanapendana, lakini zingine zinaleta upande mmoja, mmoja anampenda mmoja, mwingine hajampenda mwingine.
eh, eh. Mhm.
Kwa hiyo huwa inakuwa hivyo kwa hivyo.
Okay. Unajua nimepata kitu kipya kwamba kuna situationship na kuna relationship.
Ndio.
Situationship kwa Kiswahili na tukaidadavua vipi?
Situationship tunaweza tukasema kwamba ni matukio yanayofanywa na watu ambao hawajakubaliana kwamba wako kwenye mahusiano, lakini wanafanya mambo ya watu ambao wanapaswa kufanya wakiwa kwenye mahusiano bila.
Eh. Mhm. Mhm. Lakini kwamba kuna situationship na kuna relationship.
Ndio.
Situationship kwa Kiswahili na tukaidadavua vipi?
Situationship tunaweza tukasema kwamba ni matukio yanayofanywa na watu ambao hawajakubaliana kwamba wako kwenye mahusiano, lakini wanafanya mambo ya watu ambao wanapaswa kufanya wakiwa kwenye mahusiano bila agreement, bila kusema kwamba sasa ndo tumie hivyo, inatokea tu.
Eh. Mhm. Mhm. Lakini
Ndio maana inaitwa situationship, kwa sababu vitu ambavyo havijapangwa kutokea vimetokea.
Mhm. Yaani hamjawahi kuambiana nakupenda nakupenda pia, lakini lolo karibu, umeamkaje?
Yeah.
Uko poa? I miss you, I miss you tu nini? Nashangaa vipi, naweza nikakuona tukapata dina. Ah, sure, ehe, kaenda njoo gide.
Saa nyingine sio tu dina, njoo geto. Una movie gani nzuri?
Belo 13 ndo yupo kwenye kamera hapo. I am Belo 13. Ehe, mfollow hapo TikTok. Ehe, njoo geto, njoo nisalimie mamtu.
Njoo nisalimie nani mamtu. Juhudi, kuna wakati mtu anapunguza juhudi, sio kama hakupendi, ana mambo mengi yamemshikilia yeye mwenyewe, hawezi kushika.
Okay. Mm.
Kwa mfano kama nyinyi wanaume, nyinyi ni watu ambao hamuongei matatizo yenu, mnakufa nayo.
Yeah. Mm.
Unaweza kukuta mtu labda ana lideni likubwa huko limemuelemea, asemi, lakini unaona tu, mbona huyu mawasiliano yamepungua, mbona huyu alikuwa anapenda kunitoa out weekend afanye hivyo, mbona huyu alikuwa anapenda kuninunulia vitu vidogo vidogo afanye hivyo.
Okay. Yeah, ongea. Yeah. Mm.
Unaweza kuona hanipendi tena, lakini sio kama hakupendi.
Mm.
Kuna vitu unapambana navyo, na ndio maana wewe inabidi na wewe uamshe ile hali sasa ya kwanza kumuonyesha na wewe juhudi, kumkumbusha.
Mm. Yes.
Unavyokuwa unamkumbusha kwa matendo ni mazuri kuliko kulalama kwa maneno.
Mm.
Unipendi, unini, unini, ujue mtu anapitia vitu gani.
Yeah.
Watu huwa tunapitia vitu vingi vinavyotuumiza na hatuvishei kwa watu.
Mm. Yeah.
Tunaonyesha ile picha ambayo tunataka kila mtu aione, picha nzuri ya furaha na amani, lakini kuna vile vya ndani ambavyo tunakufa navyo.
Mm. Mm. Yeah.
Maisha ya watu wengi yako hivyo. Kwa hiyo ukiona mtu amepunguza juhudi na jitihada, wewe onyesha mfano. Mimi na uhakika hakuna binadamu ambaye ana moyo mgumu kwenye masuala ya upendo.
Okay.
Wewe ukimwonyesha juhudi anajishtukia, huyu mtu anakuwa anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, nilikuwa nafanya hivi, inabidi nirudi kule.
Mm. I see.
Yeah.
Ah, je, ni sawa kuingiza maswala au matatizo ya mahusiano au ya ndoa kwenye familia au kwenye familia yako wewe mwenyewe? Mhm.
Ni hapana, kwa sababu shida iliyokuwepo kati ya sisi ndugu, wewe utakapomsamehe mume wako, wewe utakapomsamehe mke wako, sisi hatutomsamehe.
Mm. Mm. Mm.
Yaani sisi bado hatujamsamehe.
Okay.
Nyinyi mmesameheana sasa hivyo, alinisukuma, alisukuma eh. Sisi tunachojua ndugu yetu alisukumwa.
Wewe ulishasamehe kwamba mume wako alikusukuma. Sisi tunachojua ndugu yetu alisukumwa, na nia ya kumsukuma, sorry, inapelekea kutaka
Ehe. Mm. Ah.
kumuumiza mwili wake, aweza kumjeruhi popote. Kwa hiyo sisi tutaweka kichwani kwetu image ya shemeji ni mtu ambaye sio mtu mzuri na ndugu yetu yuko hatarini, lakini huenda tu labda walisukumana tu katika hali ya maongezi.
Mm. Okay. Kawaida tu, sio sawa.
Kwa hiyo sio sawa, sio sawa unless tatizo lile limefika katika hali ile mbaya sana ya kwamba inaweza kuhatarisha mauaji.
Mm. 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 Okay.
Hapo sasa mtu ndo anaweza akahusisha ndugu, lakini sio kila kitu kidogo mhusisha ndugu.
I say ndugu,
Ndugu huwa hatusamei.
ndugu hawasamehe. Ehe, njoo geto, njoo nisalimie mamtu.
Njoo nisalimie nani mamtu. Yeah.
Ah, sasa ikitokea sasa mpo kwenye situationship,
Ndio,
mnafanya mambo ya watu ambapo kwenye relationship, ikaleta matokeo ambao watu wenye mahusiano wangelipata, nyie mkaipata mkiwa kwenye situationship, aiza mimba,
ndio, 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 ndio.
mnafanya vipi hapo wakati mlikuwa hampo kwenye relationship, yani mpo kwenye situationship, sio mahusiano? Mnafanya vipi hapo wakati ndio moyo umesha amua cha kufanya?
Kwani umeniuliza hilo swali?
Eh,
Umeniuliza swali sio gumu actually, lakini umeniuliza swali yani umegonga kule kule yani.
eh, imegonga penyewe ya.
Sawa, kwa mfano mwanamke sasa ndo anakuwa victim mkubwa kwa sababu yeye ndo anakuwa amepata mimba. Mwanaume hapati mimba.
Okay. Mm.
Mwanamume yeye anatoa mimba, mwanamke anapata mimba.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kama mwanamke situation kama hiyo imekukuta, utamfuata mliyekuwa wote kwenye hiyo situationship.
Mm. Mm.
Sasa pia changamoto ya kuwa kwenye situationship na mtu alafu ukapata mimba, yeye ataamini vipi kwamba ulikuwa uko kwenye situationship na yeye tu?
Mm. Mhm.
Labda ndo michezo yako ya wewe kuwa na situation nyingi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna mawili, kuikubali hiyo mimba au kuikataa.
Mm. Mhm.
Na hata akiikataa pia huwezi kumlaumu kwa sababu hamkuwa kwenye makubaliano ya mahusiano na hamkukubaliana kuibeba hiyo mimba.
Mm. Okay.
Japokuwa sisemi kwamba mwanamume amefanya jambo jema la kumpatia mtu mimba na kukataa kuchukua hayo majukumu, hapana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kumbuka, hamkukubaliana kuibeba hiyo mimba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye ana mawili, kukubali na kukataa, na ni sawa kabisa, ni sawa kwa sababu hamkukubaliana tangu mwanzoni.
Mm. Okay.
Lakini kama sasa wewe kama mwanamke ukikutana na situation kama hiyo, jambo la kwanza inabidi uwe jasiri,
Mm. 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 Yes.
uwe jasiri. Sasa hapo ndio utaamua kwamba unaingia kwenye ulimwengu wa single mothers, ukaribishwe na uwe jasiri kukubali kuona vyombo vya habari au hizi social media zinaongea kwamba usioe single mother, uwe na kifua.
Mm. Mhm. Mm.
Yes, una mimba yako ya situationship, unaona ndio watu wanaongea usimoe single mother. Yaani uwe na kifua, uwe na kifua.
Yes, eh?
Sasa najua hicho kitu huwa watu wengi hawapendi kukisikia, hawapendi kukisikia, lakini ninaweza nikathibitisha kwamba kwenye utoaji tunaelezea upendo, kwenye utoaji
Mm. Sogelea mic. Yeah. Mm. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwenye upendo, ili ujue nimependwa, mtu awafungue mkono.
ni utoaji. Afungue mkono, sio kufungua mkono kwa hata sio kufungua mkono kwenye mamilioni.